Mtu wangu, kwani macho yako wewe yanaona nini?
Yuko wapi?
Mama. Wewe vitu gani ambavyo vinaona macho yako? Huu mwezi sipo na mtonge kaomega mkubwa kama sahani.
Mponda.
Hebu acha bwana, acha.
Nini?
Una mvuto shemeji, punguza vituko shemeji. Ona sasa tunagombana, yote kwa ajili yako. Na mimi nishazama, sijui kama ntabanduka kwako. Ona sasa tunagombana, yote kwa ajili yako. Na mimi nishazama. Ona sasa tunagombana, yote kwa ajili yako.
Haya, nipe neno kama mchungaji.
Nikisoma kitabu cha Luka sura ya 8 na mstari wa 28, nakumbuka kisa kimoja pale. Yesu Kristo alikuwa anapita mitaa ya Galilaya, akakuta kijana mmoja aliyepagawa na pepo. Wale pepo wakaanza kulia, tuna nini nawe Bwana? Wakasema, usituue, basi tuamuru tuwaingie wale nguruwe. Basi Yesu akawaamuru wale pepo wachafu wakawaingia wale nguruwe, na wale nguruwe wakaenda kujitosa baharini. Sasa hicho kisa nakifananisha na wewe, kwa sababu nimekutana na mtu mwenye namna kama hiyo. Ndani yako unatawaliwa na mzigo mkubwa wa mapepo. Roho hiyo lazima ivunjwe kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Eti
Lazima iharibiwe, kwa sababu Mungu anataka watoto wake wote akuwaumba waje wateswe na mapepo.
eti
Ila mapepo yanawatumia watu kutokana na zile chance ambazo mtu anazikaribisha ndani yake. Sasa hiyo roho lazima ivunjwe kwa damu ya Yesu Kristo. Inatakiwa uombewe.
eti. Sasa mchungaji, kama una kitu kwa tunafanyaje? Niombee basi, niombee kama vipi hii mapepo niondoke.
Kwanza inabidi utulie. Toa suruali yako kichwani.
Eti Aisha toa, sema kitu, sema kingine.
Toa suruali yako. Vaa hii suruali.
Siwezi kuvaa babu, muda mchache, niombee.
Unaweza kupiga magoti.
Sawa, tupige magoti tuombe. Nifumbe macho au usiniibie viatu vyangu?
Fumba macho. Ondoa shaka. Baba mtakatifu uliyeziumba mbingu na nchi, fanya msaada kwa ajili ya mtoto wako huyu, umponye katika hii hali ambayo unanionyesha mtumishi wako. Kile kitu ambacho kinamsumbua sasa ndani yake ukakivunje kwa jina la Yesu.
Safi mchungaji, hiyo inatosha, hiyo inatosha mchungaji, imeingia. Nimeuona mkono wake Bwana, nimeuona mkono wake Bwana mama, nimeuona mkono wake Bwana, nimeuona mkono wake Bwana, nimeuona mkono wake Bwana, nimeuona. Haleluya, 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 haleluya. Sikiliza nikwambie mampenzi, akija Mponda kuniulizia mwambie sipo.
Mponda gani unayemwongelea? Mponda si ndio hapo?
Ni Mponda, shika adabu yako. Wewe umechanganyikiwa, unanifanyishaje mimi na vitu vya ajabu? Mponda misikio walu, misikio wa mbaga, unifanyishe mimi na Mponda? Wewe umechanganyikiwa, sio bure.
Ah, barabarani ndo umetembea hivi. Eh? Jamani, mbona unanizalilisha?
Kuzalilisha kati ya mimi na wewe, nani anamzalilisha mwenzie? Mimi unaniambia wewe unafanana na Mponda, mimi na Mponda, wewe si uzalilishaji huo. Nitakupeleka dawati la jinsia wewe. Masuala ya jinsia nakushtaki. Usinifanyishe mimi na vitu vya ajabu. Shika adabu yako ukome. Sasa sikiliza, mimi huko nilipotoka nishavuruga, nimechanganyikiwa, nimechoka, nataka kulala. Niache nilale, niache nipumzike. Ila habari ni hiyo, akija Mponda kuniulizia mwambie sipo. Sawa? Amri kama jeshini. Hey. Mwambie sipo. Hey, oi kaza. Kija medali.
Allah.
Sasa lako legeze. Mponda yupo nani sijui wewe. Mponda akija kuniulizia mwambie sipo. Sasa wako huku usije utaacha ndala. Hey. Shakwambia akija Mponda mwambie, akiniulizia mwambie sipo. Mimi nalala.
Sasa wapi huko?
Unaenda huko uvunguni unalala wapi? Njoo ulale hapa jamani.
Sasa unataka nilale wapi jamani? Nimeshakwambia sitaki kio, sitaki usumbufu, niache nijirelax. Mimi nataka nipumzike.
Huko uvunguni, njoo ulale huku jamani, kitandani.
Uvunguni wapi? Huku ndo kitandani kila siku nalalaga, kuona kunilaza wapi? Wewe unataka kunifanyia nini kunilaza huku?
Aya basi njoo ulale.
Okay. Sasa ngoja nilale. Wewe sio ndani ufurahi, ngoja nikufurahishe. Mimi nalala zangu kitandani hutaki, unalazimisha nilale uvunguni. Haya sasa wewe ndio ushaamua. Haya mimi naacha kulala kitandani nalala uvunguni. Wewe si ndio umetaka? Ngoja nilale uvunguni.
Unaikali. Jamani, baba zima kama hili linachetuka.
Wewe baba wewe huku usije kacha ndala, shika demu yako, akiombeki mara akiliki, wewe toka. Jamani, yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi?
Nani?
Sipo, yuko wapi? Mata kunifanya vibaya, atakunibaka. Kwa nini yuko wapi? Mimi nani? Mapenzi, mimi nani? Darling. Mpenzi, kama umepika uji. Mapenzi, mbona ugali umepungua ghafla? Punguza spidi basi, utanipiga mchizi. Mimi sijala tangu juzi ujue.
Sasa tonge langu la kwako liko wapi kubwa? Hiyo mitungi yako mikubwa kuliko hata ya kwangu.
Mitungi mikubwa bana, mimi nakupa makavu laivu nyeupe. Mimi nakupa white, punguza mitungi. Mtoto mzuri kama hivi kula mitungi mikubwa afu ugali sio vizuri. Sije tukauana na njaa hapa, nikienda chooni baada ya kushusha vitu vizito na shusha mapovu. Onda spidi. Taratibu.
Hiyo mitungi yako na kwangu liko wapi mikubwa?
Kitonge kidunchu hiki. Kuna vile mmejitahidi. Sababu mimi ugali sio vitu vyangu.
Sio vitu vyako. Mbona unakula?
Wewe baba wewe. Nimekuja saa ngapi? Kumbe ndio maana ugali unaisha.
Mbona nini?
Mke wangu. Kumbe tuko na Simba bwana, kaja miujiza.
Yuko wapi?
Mke wangu, kwani macho yako wewe unaona nini?
Yuko wapi?
Mama. Wewe vitu gani ambavyo vinaona macho yako? Huu muone Simba na mtonge kaomega mkubwa kama sahani.
Mponda.
Hebu acha bwana, acha.
Nini?
Hayupo. Kaondoka na bongo mtonge. Huyu ugali umepungua huyu.
Utakuwa unavuta bangi wewe.
Bangi.
Zinakuchetua.
Bangi sio mbaya, binadamu ndo wabaya. Hapo nimegundua wewe tatizo ulikuwaga na Sipa, ila hujamjua Sipa ni mtu aina gani. Sipa kigagula yule mwanga. Mimi na jicho la tatu ndo maana namuona afu muone. Ninakupa nyeupe hiyo.
Utakuwa na malaria.
Mke wangu naye macho yako sijui anaona vitu gani. Kuna maana kwa Sipa kaja Hujamuona kabisa.
Ya. Sipa yuko wapi hapo?
Alafu nikwambie kitu kimoja. Ulikuwa hujamchunguza Sipa vizuri, Sipa kigagula, Sipa mwanga. Sababu mimi nina macho matatu, hapa nina jicho lingine, ndio maana mimi namuona humu. Wewe mtoto mdogo bado hujakuwa.
Umeanza kuvuta bangi, unaona vibaya wewe. Hem tule.
Bangi sio mbaya bwana.
Zinakuchetua. We haya, tule.
Nilimuona live inji winji. Akija tena na mkong'ota.
Shemeji iko kifuana yiho, mbona kama unanitega? Taratibu shemeji, hizo lawama unanitafutia. Usinitege nikaja nikabitua. Ndugu yangu atakasirika nitakapoichapa.
Oh.
Ukaja kuniomba geto ila mimi
Uma hiyo.
Pole.
Ah. Mtoto takuja niue. Hey.
Pole.
Aya. Taratibu. Sije ukanikoboa. Sije nikakoboka kule. Angalia kule.
Mponda, yaani mi furaha yangu ni kukuona unapitia maumivu kama hivyo.
Nyamazie babu. Nyamazie kabisa. Sitaki fujo, sitaki. Hey.
Bora ni enjoy kirikikikikiki. Happy. Tena wewe niambie. Ah, na enjoy sana mimi.
Niue basi.
Toka.
Eti mtoka. Yaani siku mbili tu ishajimilikisha geto, sio? Okay.
Mke wangu, mke wangu.
Ba mpenzi,
Niambie mpenzi.
kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani hilo?
Unajua mdogo wangu amefunga chuo, kwa hiyo nilikuwa naomba aje akae hapa kwa muda, wakifungulia ataondoka.
Mpenzi bwana. Sema lingine, hilo limeisha hilo. Sababu mimi kila nikizumu hapo naona kule kuna chumba cha yeye kulala.
Alafu pia bi mdogo akija sana kusaidia majukumu. Mlete mke wa pili huyo mjilimbwase. Mponda mie. Natamba tu huku bi mdogo huko bi mkubwa. Kwani anakuja na shangazi kaja au begi la matairi?
Anakuja na begi la matairi.
Eti nyiso watoto wa kishua mboga saba. Toto la kishua hilo naletea zawadi gani? Yeye mwenyewe zawadi.
Sawa, usijali.